Elizabeth Michael Mrs. Majizo kwa mara nyingine tena amemposti mtoto wake, ametuonyesha mtoto wake, na hii sasa ni kubwa kuliko. Of course, natumai ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakisubiria, maana tumezoea tu kuviona vimiguu miguu tu, vimikono, full muonekano wake Elizabeth Michael amekuwa akiuficha. Na hii sisemi kwamba amemposti ama amemuonyesha hadi sura, hapana, lakini at least unaweza ukauona muonekano wake. Yes, kuanzia kichwani, kamwili kake kamenona nona. Hakika Lulu amejitahidi sana kuhakikisha mtoto anakuwa vizuri ama anakuwa na afya nzuri, na ametimiza miezi 5 tangu G kuzaliwa, miezi 5 ameamua kumposti huku akiwauliza wakwe zake kwamba nyie huko watoto wa miezi 5 wana hali gani kwenu, kwa sababu G tayari ndani ya miezi 5 ameanza kukaa na anakaa kabisa bila kushikilia kitu, anacheza, yuko huru kabisa, huku wengine wakimwambia Lulu umejitahidi, mtoto miezi 5 anakaa vizuri bila wasiwasi. Unafahamu wale ambao wana experience ya kulea wanaelewa, kuna watoto wengine huwa wanachelewa sana hizi hatua za ukuaji, kila mmoja yuko tofauti, wengine wanawahi sana, wengine wanachelewa na kadhalika, lakini wa Lulu ndani ya miezi 5 ameweza kukaa, hajatupostia ama hajatuonyesha uso, lakini kama nilivyokuambia at least unaweza ukamuona kichwa chake na nywele zimejaa kweli kweli. Hakika mtoto huyu amebarikiwa pia hata nywele pamoja na mwili, ana wingi wa nywele. Sasa sijui tuseme kafana nani kwa sababu tumezuiwa kuona kidogo kauso. Sasa yeye amemposti tu, then ameposti kuna picha alafu kuna ka video kama mbili. Kuna video moja ambayo G alikuwa anacheza ama yuko anachezea, amenunuliwa vitu kibao. Unajua Lulu alianza kumwandalia mtoto wake tangu mapema. Yes. Alimtengenezea mazingira, na hata kuna siku chumba cha, na mara kadha wa kadha huwa anaposti chumba cha mtoto wake namna kilivyo. Kina vitu vingi mno, kuna hadi vitabu. Azifu mtoto tayari ameshajua kusoma na kuandika, lakini kuna kila kitu. Yani kuna mabaibo, kuna manini, yani vitu vingi sana vimejaa chumbani kwake. Kwa hiyo hata hapo pia kuna hako ka kitu ambako anakapiga kama mziki. Naona hapa kuna rumba ile, kuna keyboard, kuna nini, kuna vitu vingi sana hapa. Sijui anamwandaa mtoto kuwa DJ kama baba yake ama ni mtu ambaye atapenda music, I don't know, lakini huyo ni G kama unavyomuona hapa. Kuna ka video kingine pia amekaposti, amo yuko kama ana swing swing hivi. Unafahamu siku hizi teknolojia imeexpand sana, kwamba kuna kila kitu, yani ni pesa yako tu kwamba unaweza ukamnunulia mtoto wako chochote kile, hata kama haumshiki, lakini anakuwa ametulia kwa vitu ambavyo vinamfanya ajisikie raha ama yupo kwenye mikono ya mtu. Sasa Lulu alichokifanya yeye, aliandika tu kama kawaida, anapenda kuongea na mashabiki zake na kuna watu ambao wanamfuatilia asilimia kubwa. Aliandika 5 months today, tumeshakaa. Wenzetu wa miezi 5 huko mmefikia hatua gani? Hapa sasa kila mmoja kaanza kufunguka akielezea namna mtoto wake yupo katika hatua gani kwenye miezi 5, anakaa, anakimbia, anatembea, ama hajaanza kabisa, na majibu ni kama yafuatavyo. Huyu hapa akasema, mimi tu niwe mkweli, ningekuwa dada wa G ningekalia utoto viti jamani. Kuna video fulani Lulu aliposti hapa. Yani kuna vitu vingi humu ndani. Anasema yani angekuwa yeye ni dada yake na G basi angevitumia hivyo vitu, sio poa. Lulu akamwambia walai hata mimi kuna muda natamani hasa hiki cha kuswing. Huyu mwingine akasema hongera mkwe, huku utasikia mtoto wa kiume akalishwi mapema eti kiuno kitafanya shida. Lulu akasema nilichogundua ni kumsikiliza mtoto, usimlazimishe, wenyewe wanaamua. Kama G alianza kutaka mwenyewe kukaa, tulikuwa tukimbeba kitoto analia anajiinua. Tulikuwa tukimbeba kitoto analia anajiinua. Kwa hiyo anamaanisha kwamba mtoto asilazimishwe, huwa wanaamua wenyewe kufanya mambo yao. Kwa hiyo kama amegoma kukaa hata kama na miezi 5 basi muache, muda utafika tu atakaa. Huyu hapa anasema tuna miezi 6 na tunakaa kwenye boksi na ni binti. Mwingine akasema wale wa makasiriko tunaomba waje slow slow, kuna utelezi na hizi mvua wasije dondoka. Mwingine akasema miezi 4 anatimiza tarehe 20, hataki kabisa habari za kulazimishwa kukaa. Lulu akamwambia muache tu mpaka akiwa sawa. Huyu anasema G ana nywele jamani, siri ni nini? Lulu akasema hata sielewi, japo anazitunza ila naona ni za kuzaliwa, maana alizaliwa mpaka zimeungana na nyusi.
Hata alivyozaliwa Lulu anakuambia mtoto huyu alikuwa na nywele nyingi sana. Yaani hata alipozaliwa alikuwa na manywele zimeungana na nyusi. Kwa wengine wanauliza kwamba siri ya nywele za G ni nini, lakini mamake anakuambia haelewi, japokuwa anazitunza sawa na ameshamnyoa mara moja tangu kuzaliwa, lakini I mean, anaona kabisa kwamba ni za kuzaliwa, yani ni ndio ana asili ya nywele. Mwingine akamwambia mashallah, Eliza haka katoto kanaonekana kazuri sana, akose vyote kwako ila apate hizo lips tu ili tuone vizuri. Lulu akasema umejuaje? Kazi ya copy and pasting. Wanasema G huo mguu kapewa na nyongeza hao. Lulu akasema usikute kachukua na akiba ya gang. Mwingine akasema the room is just beautiful for the baby. Mashallah, Mungu azidi kukutunzia, napata boy fever. Na haka kaweza pambania hapo. Anyway, huyu hapa anasema tunakaa na mwanangu ni twin, tunakaa na mwanangu ni twin wa G, amezaliwa amezaliwa tarehe 16 Julai. Huyu hapa anasema 5 months ndio tunaanza kujifunza kukaa, naona G ameshakaa, well done. Wanasema tuache kwanza na hiyo miezi 5. G mashallah ana afya nzuri, hongera sana. Na Lulu akamjibu pale kwa vimoja vya makopa na shukrani. Mwingine akasema tuna miezi 5 na siku 11 leo tunakaa, lakini kuumana, lakini kwa kuumana. Lulu akamwambia kumbe wote wanaanzaga kuumana. Anyway, mwingine akamwambia, huyu mwingine akamwambia Je, ameanza kutuandalia mapema ndoo za kuchota maji, CC must lay queen, itakuwaje? Lulu katika, I mean, G katika kwa chumba chake, yani kuna ndoo fulani hivi ambayo naiona. Huyu hapa anasema G DJ atafanya kazi FM, ila huo mguu wa G hata mama yake ana. Lulu akasema mmeanza majungu. Huyu akasema congrats on raising G vizuri, ana afya nzuri and tunajifunza mengi from you Mama G, keep it up. Mwingine akasema tuanze saa ngapi kujadili kwa nini unaharibu chumba kizima kuweka vidude vya G? Alafu akacheka. Kwa kweli iko chumba ukikiona kina urembo mwingi sana. Yani aise. Wewe anasema nimekaa najiuliza iko kindoo hapo kwa G pembeni cha kazi gani msaada? Lulu akamwambia cha kuwekea hizo toi zake, akifika mwaka atabebea na maji ya kuoga. Mwingine akasema others G ana nywele nzuri, makasiriko, mtoto mdogo manywele yote ya nini? Lulu akacheka akasema siwezi tena. Mwingine akasema G ana nywele sana love, lishawahi mnyoa toka azaliwe? Lulu akamjibu akasema yes, alinyoa za utoto. Mwingine akasema Mama G ulianza kumkalisha na miezi mingapi? Akasema alianza kujiinua mwenyewe miezi 4. Yaani hata hatukumfanyisha sana mazoezi, tumeshangaa kashakaza. Nadhani ana kipaji cha mazinga ombwe pia kijana wangu. Wanasema timu makasiriko atasema shida yako tuone hivyo vitu vya G. Lulu akasema sasa nimeweka wapi na hii ndiyo eneo lake juu ya miti. Sasa nimwekee wapi na hili ndio eneo lake juu ya miti, watakuwa wananionea. Wewe nasema tuachane na kukaa kwa G. Haya wa makasiriko tunauliza kwa nini G umemnunulia vitu vingi bado mdogo? Mwingine akasema hongera sana Mama G na Baba G, niulize wake wenzangu kwa nini hawatoi pongezi kwa bamkwe sijui. Anyway, eti wakwe mnaulizwa hamtoi pongezi kwa bamkwe ni nini, kwa za nini kwani? Jamani, huyu hapa anasema mkwe, hizo nywele za G ulivyokuwa ukimvesha kofia hazikukatika mbele au havai? Huyu anasema huyu bana alikataga kofia mapema, maana nywele nyingi toka mchanga, so alikuwa ukimvalisha unakuta kavua kofia na soksi, so mambo yake, ila tukitoka nje ya nyumba tunalazimisha. Huyu hapa anasema wangu ana miezi 9 hata hatambai na ni wa kike jamani. Lulu akamwambia mpe muda pia muweke akae chini muda mwingi, kubeba mtoto sana saa nyingine inachangia. Mwingine akamwambia nikupongeze unafanya kazi bana, nyonyo oye, hehe, kako healthy. Huyu hapa anasema kwa kweli kama mtu unaweza kunyonyesha fanya hivyo tu. Mwingine akamwambia ukiniacha nimwangalie utakuta, ukiniacha nimwangalie utakuta kapigwa shoti, mimi na koroma na kuota clean room. Lulu akasema na ina kabaridi fulani unyama mwingi. Huyu anasema nyie tuache utani, G ni handsome, kisogo tu kinaonyesha. Huyu anasema wangu anaenda 4 months, akitaka jiinua akae, bibi anamrudisha na speed ya 4G. Lulu akamwambia bibi anaharibu mambo, mi mwenyewe nilipambana na bibi G huku hatari, unafahamu. Yes, kuna wale wa zamani muache huyo bado. Anyway, huyu anasema mkwe iko cha kuswim kina kazi gani kwa mtoto? Lulu akamwambia ni kumburudisha tu. Comment nyingi jamani, kila mmoja alikuja hapa huyu hapa anasema G I love you, anasema nipo kwa ajili ya kutetea haki za mwanangu, huu ni ujangili. Huyu anasema sasa unaweza ukaja, I mean, sasa anaweza akaja dada G ana nywele za kutafuta na tochi. Ehe, utatamani za kaka yake ni nzuri. Huyu hapa anasema yani mambo yanakuwaga very opposite, Mungu aweke mkono wake. Mwingine akasema Mama G anzisha na tips za chakula cha mtoto kwa kuanzia, tuzidi kuelewa wakwe wengine tumefikisha 6 months. Lulu akasema tukifika 6 million mwezi ujao mtafaidi, kunaweza kuwa na malipo lakini kondo hivyo. Mwingine akasema wangu ana miezi 6 tunakaa tu chini hatuna hata kimoja hapo, mwambie G ampe hata kimoja mwanangu. Lulu akacheka sana akasema nimecheka, sio kama mazuri ila umeniua. Huyu hapa anasema hako kaubaridi hakamdhuru kweli, maana wangu na baridi tofauti. Lulu akasema G bila AC anavuja jasho kama kamwagiwa maji. Sijui kwa sababu wakati mjamzito na mimi ilikuwa bila AC hapakaliki, ila tunaweka baridi ambalo si kali. Kwa hiyo G jamani ni mtu ambaye anapenda AC, ati AC asipowekewa anavuja jasho. Haya. Mwingine anamwambia hongera sana Lulu jamani, miezi 5 umekaa. Waswahili sasa eti unaziwa jepesi. Yes, huyu hapa anasema wakwe tunataka hair routing ya mkwe wetu, labda na wakwe tutapona huko. Lulu akasema yani hair routing yetu ni kisanga, hataki habari za kushika kichwa chake, tunakabana, ila inshallah tutashare siku moja. Huyu anasema mtoto akiwa na nywele nyingi mama mjamzito anapata kiungulia, ni kweli? Lulu akasema mimi sikupata hata na alitoka nazo kama zote. Aisee, ni vingi sana hapa ambavyo Lulu. Huyu hapa anasema naomba siri ya ngozi ya G. Lulu akasema ni Bwana Yesu. Aisee, huyu anasema mimi nina swali, wangu ni wa kike 3 month anajiinua, ni mkalisha au ndo inakuwaje? Lulu akasema tena wa kike alitakiwa kuwa tayari. Nasikia wanawahi zaidi, ila kama nilivyosema watoto wako tofauti bila kujali jinsia. Haya, huyu mwingine akasema unapenda show off sana, kwani huwezi kutoa mafunzo mpaka utuonyeshe viplastiki vyako? Wazee wa makasiriko. Sasa Lulu akasema walete walete. Ehe, kwa sauti ya mzee Yusufu. Hata shuleni wanafundisha kwa mifano jamani. Kwa Lulu anakuambia nyi watu wa makasiriko. Anafanya hivi kwa sababu hata shule pia anafundisha kwa mifano. Kwa huyo ndo DJ G jamani, ameshafikisha miezi 5. Na alikuwa anauliza kwa watu wenye miezi 5, je, huko kwenu ni vipi? Watoto wanakaa ama ni nini? Na watu wamejaribu kufunguka hapo kama vile ambavyo Lulu anatoa muda kuzungumza na watu wake. Anyway, mtazamo wako ni upi mara tu baada ya kumuona G? Yes, mara tu baada ya kumuona G, yani kwa mara ya kwanza kabisa ameonyeshwa, yani unaweza ukamuona kamwili kake tofauti na ambavyo tulikuwa tunamuona miguu tu, mikono tu. Hii pia ilikuwa ni shauku ya wengi. Drop comment yako niambie kwa namna ambavyo umemuona. Yes, ila tu uje taratibu, maana Lulu hataki kabisa mtoto wake asemwe, na sio Lulu tu, wazazi wengi sana, na ndio maana pengine mpaka leo hii hajamposti sura yake, na sidhani kama tutakuja kuiona sura ya G kwa sababu tu page tu amesema hatomfungulia mpaka pale G atakapokuwa mwenyewe aamue ataka kuwa nani yeye, ataka kuonekana, ataka kuwa maarufu ama nini, ndicho atakachokifanya. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli tutambulie tu kuona visogo kama hapo ambavyo tunaona. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Jo.